Na wasalimu mahali mlio popote, na tena nasema karibuni kwenye channel langu ya Super J TV. Siku ya leo naenda ongelea mambo tano zinayomfanya mtu kutokufikia agano lake na Mungu. Mambo tano ambaye inamfanya mwanadamu kutokufikia agano lake Mungu. Neno la kwanza ambaye litamfanya mwanadamu kutokufikia agano lake na Mungu ni dhambi. Dhambi inaweza mfanya mwanadamu kutokufikia agano lake na Mungu. Je, dhambi ya namna gani ambaye itamfanya mwanadamu kutokufikia agano lake na Mungu? Kuna dhambi za aina mingi, lakini katika Wakristo wa sasa kuna dhambi zingine ambao wanaita dhambi na wengine wanaziita ni kosa, sio dhambi, ingawa zote ni dhambi, ingawa zote zitakataza watu kwenda kwenye uzima wa milele. Dhambi ya kwanza yenyewe nasema ya kwamba inakataza mtu kutokufikia lengo lake ni uongo. Uongo inaweza fanya mtu kutokufikia lengo, kutokufikia agano la Mungu. Dhambi ya pili ambaye itaweza mfanya mwanadamu kutokufikia agano la Mungu ni uizi. Uizi pia inaweza mfanya mwanadamu kutokufikia agano lake na Mungu. Dhambi ingine ambaye itaweza mfanya mwanadamu kutokufikia agano lake na Mungu ni dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa pia itaweza mfanya mwanadamu kutokufikia agano lake na Mungu. Na dhambi ingine ambaye itaweza mfanya mwanadamu kutokufikia agano lake na Mungu ni dhambi ya dhamiri, mawazo mabaya. Inaweza mfanya mwanadamu kutokufikia agano lake na Mungu. Dhambi ingine itaweza mfanya mwanadamu kutokufikia agano lake na Mungu ni dhambi ya uchuki. Uchuki. Uchuki inaweza kufanya kutokufikia agano lako na Mungu. Dhambi ingine itakayomfanya mwanadamu kutokufikia agano lake na Mungu ni dhambi ya kupendelea. Kupendelea pia itaweza mfanya mwanadamu kutokufikia agano lake na Mungu. Watu wengi, Wakristo wengi, watumishi wengi, wapasta wengi wanajifanya ni watakatifu, lakini Mungu hawajui kwa sababu hawana upendo. Wanajaa na uchuki, wanajaa na uongo, wanajaa na udanganyifu, wanajaa na usherati. Kuna usherati wa kitendo na usherati wa tamaa. Pia inaweza fanya mwanadamu kutokufikia agano lake na Mungu. Tukienda ona kwenye mataifa ulimwenguni, tukienda ona katika kazini, watu wengi wana dhambi ya kupendelea. Wanapenda watu wao ndio wakuwe hapo kazini, wanapenda watu wao ndio wapate kazi njema, wengine wapate kazi mbaya ya kuteswa. Hiyo pia ni moja itakaye kufanya mwanadamu kutokufikia agano lake na Mungu. Ukienda kuona katika makanisa pia kuna dhambi zenye zinazaana makanisa, lakini watumishi wanaziita ni karama au kuendelea. Unamwona mtumishi yeye ni mchungaji, anakuwa na upendeleo kumfanya mkewe akuwe mchungaji wa wamama, anamfanya upendeleo mtoto wake akuwe mtu fulani. Anamfanya pia familia yake njoo akuwe mahali pale. Kwa hiyo ni dhambi ya upendeleo itamfanya mwanadamu kutokufikia lengo lake na Mungu. Ingawa unafikia lengo La kusema unakuwa kwenye maisha mazuri, unasimama unahubiri, unasimama mkampani unaongea, lakini itaweza kufanya kutokupata uzima wa milele au baadaye kidogo kukwaa na kuingia kwenye maisha mabaya. Na katika familia dhambi ya upendo inazidi sana, uongo, uchuki, mataifa, watu wanachukiana. Ndio maana tukienda ona kwenye nchi Afrika, tuna dhambi ya upendeleo na uchuki. Ndio maana katika nchi ya Afrika hakuna amani, katika nchi ya Afrika hakuna maendeleo, katika nchi ya Afrika hakuna usalama, vita usiku na mchana, watu wanauana, watu wanapelekana kwenye government na kuingia kwenye vifungo, kwenye gereza, ni kwa sababu hakuna upendo. Ndio maana tukienda ona kwenye nchi ya Afrika hakuna maendeleo, kwa sababu sisi wenyewe tunakulana, hakuna maendeleo. Na mambo ingine itakayemfanya mwanadamu kutokufikia agano lake na Mungu ni marafiki. Pia marafiki mabaya wataweza kufanya kutokufikia agano lako na Mungu. Je, marafiki watakufanya namna gani kutokufikia agano lako na Mungu? Kitu ya kwanza, Mungu alikuahidia kitu fulani, Mungu alikupatia karama fulani ya kutumika mkanisa, lakini katika marafiki mabaya wanakupeleka kwenye njia za uovu, kuvuta kwenye njia ya usherati, kwenye njia ya tamaa ya ulimwengu, kwenye njia ya kutafuta pesa kwenye ulimwengu wa giza. Hapo utaweza mfanya mwanadamu kutokufikia lengo lake na Mungu. Kuna sana sana kitu cha watumishi wanasemaka warafiki wanakupeleka kwenye mapombe, kwenye usherati. Ni ukweli kuna rafiki ataweza kupeleka kwenye njia ya usherati, lakini inafatana na roho yako wewe mwenyewe. Na rafiki ataweza kupeleka kunywa pombe. Ndiyo, kunywa pombe sio vibaya, lakini ukinywa pombe, kugombana, kufanya mambo ya uchafu, hapo unaingia kwenye ubaya. Kitu chochote kinaye kuletea kutokufikia agano lako na Mungu kupitia warafiki, ni sharti unajitenga nao. Kuna warafiki wengine kazi yao ni kukutia chini, wanataka wakufanya urafiki, lakini lengo lao kubwa ni kutaka wakuangamize wewe, sio wanataka kuokoe. Pia rafiki ataweza kufanya kutokufikia lengo lako na Mungu. Mambo ingine itakayo kufanya kutokufikia lengo lako na Mungu ni maisha. Maisha pia itaweza kufanya kutokufikia lengo lako na Mungu. Je, maisha itaweza kufanya namna gani? Kitu ya kwanza, ulikuwa unataka kuwe mtumishi wa kanisa au Mungu alikuahidia kwamba atakufanya kuwa mchungaji au atakufanya kuwa mwimbaji au atakufanya kuwa kwenye huduma fulani, lakini maisha unayokuwa ndani, kama tukienda ongelea kama Marekani, watu wengi sana sana ni kulipa bills za manyumba, kulipa bills za magari, kulipa bills za kila kitu chenye unakamata hapo Marekani kama bills, ni sharti unalipa. Kwa hiyo maisha inaweza kufanya unakuwa busy sana na kutumika na kuingia ndani ya kazi sana, na ukikuwa naingia ndani ya kazi sana itaweza kufanya pia kutokufikia lengo lako na Mungu. Je, kwa sababu hauombi, kwa sababu haukamati muda wa kufanya mazoezi kama ya kuimba, haupati muda ya kufanya mazoezi kwenye Biblia, haupati muda pia ya kutafuta kanisa ni wapi. Maisha inaweza kufanya kutokufikia lengo lako pia na Mungu. Je, ni sharti mwanadamu ukue na akili sana kwa kuona kila kitu chenye unafanya kina Kinakujongesha karibu na Mungu. Kama ni maisha, ipatie muda na Mungu umpatie muda. Kwa hivyo ili ufike kwenye lengo lako na Mungu. Na mambo ingine itakayokufanya kutokufikia lengo lako na Mungu ni udhaifu. Pia udhaifu inaweza kufanya kutokufikia lengo lako na Mungu. Udhaifu, unaweza kuwa unapewa kazi fulani lakini hauifanyi. Unaweza kuwa unachaguliwa kwenye kitu fulani lakini haukifanyi. Na ukikuwa na udhaifu kwa hiyo kitu, Mungu hawezi timiza agano lako na huwezi kafikia kitu cha Mungu alikuwa anakutayarishia. Na mambo ingine itakayofanya mwanadamu kutokufikia lengo lake na Mungu ni walozi pia. Ni walozi. Walozi wanaweza fanya mtu kutokufikia lengo lake na Mungu. Je, tukienda ona watu wengi walikuwa wanatarajiwa kufanya kitu fulani, lakini nyota zao zikaibiwa. Kuna muda mwingine walozi wanakuibia nyota ukikuwa ungali mdogo sana, kwa sababu katika ufalme wa giza wanajua gisi ufalme wa roho anajua zaidi na ufalme wa giza anajua, kwa sababu wao ni roho, sio wanadamu kama kawaida. Wakiona mtu wanajua huyu ni mtu fulani, iko na kitu fulani, kwa sababu kitu chenye mtu alicho nacho ndani ya roho ni chenye ni roho. Roho hautaiona. Kwa hivyo watu wabaya wataweza kufanya kutokufikia lengo lako na Mungu. Mahali unaishi unaikaa ni sharti kuomba sana ili Mungu akulinde, akulinde usifikie kwenye mambo haya. Na kwa kumaliza, ndugu mpendwa, kama unasikia mambo ambaye niliyotaja, fanya utafiti kujua wewe ni wapi ambaye mahali ambaye unasimamia. Kama ni wapi, fanya nguvu sana ukapate fikia agano lako na Mungu, kwa sababu katika ulimwengu tuko kwenye safari ndefu sana, na hiyo safari inaomba kukuwa makini na inaomba hekima. Hiyo safari yenye tuko ndani inaomba kumwomba Mungu, kusimama kwenye neno lake na kumtafuta uso wake, ili tukapate uzima, ili tukapate lengo ambalo Mungu aliyotuahidia. Kwa hivyo, wandugu wapendwa, mahali ulipo popote, kama ulisikia hiyo video, tafadhali jiangalie wewe mwenyewe na ujichunguze wewe mwenyewe, na Mungu atakubadilisha. Kama ulikuwa naitwa jina mbaya, kama ulikuwa natetewa na watu, kama ulikuwa nakataliwa na watu, kama ulikuwa chenye unafanya chote hakiendeki, nauza gari maaksida, unapata pesa zinapita kwa wagonjwa, rafiki mwenye unakuwa naye ni rafiki mbaya, au kila kitu chenye unaguza chochote unaona kinakuletea matokeo au faida mbaya. Jihadhari na ukapate kumuomba Mungu. Biblia inatuambia tukatafute uso wa Mungu naye atapatikana, tukamwite naye atatuitika. Kwa hivyo wacha sisi wote waliosikia hiyo video mkapate kubarikiwa na Mungu. Amina.